Kwa jina naitwa Mwinjilisti Solomon Isaya kutoka kitongoji cha Makayo. Nimejifunza kuwa ukatili ni hali ya kumtendea mtu jambo asilolipenda kwa namna ya kumuonea. Na pia nimejifunza kuwa kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa unafanya ukatili pasipo kujua. Kwa hiyo huenda kuwa katika familia na katika kijiji chetu labda kuenda kuwa kuna ukatili, lakini kupitia mafunzo haya nimejifunza pia aina mbalimbali za ukatili, ukiwemo ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, pamoja pia na ukatili wa ndoa, ambao ukatili wa ndoa unakuta mwanamke hayupo tayari katika kufanya tendo la ndoa, lakini unakuta analazimishwa. Huo pia ni ukatili ambao unaweza ukawa ni ukatili wa kindoa. Katika swala la maamuzi upo vizuri, kwa sababu viongozi hutushirikisha yale maamuzi ambayo wanataka kuyatoa. Kabla hayajayatoa na kutekeleza iwe hivyo, huwa wanatuita katika vikao na kujadili wote kwa pamoja, ikiwemo wajumbe wa serikali ya kijiji, ikiwemo wananchi wote kwa ujumla. Tunaitana, wanatuita, wanakuja kutushirikisha yale ambayo wanataka kuyaamua kabla hawajaamua. Na baada ya hapo tunapokubaliana sasa ndivyo tunafanya, ndivyo ya maamuzi yanatokea baada ya kukubaliana. Kwa wanatuita katika vikao na kisha kutolea maamuzi.